Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo wewe swala yako unaposwali ikukataze kwamba hii chapati ni ya juzi, leo nikiipasha moto, akija Sheikh Ramadhani nikimuuzia atainunua kwa sababu ina moto, lakini ni ya juzi. Swala yako ikwambie kitendo hiko ni haramu, swala ikukataze. Yaani tukifikia mahala ambapo swala inatukataza maovu, basi sisi maana yake jambo lolote, hata kama unatembea barabarani. Mashekhe wa zamani, sisi vijana tusiokuwa na adabu na heshima hivi sasa, wengi tumewapa sifa ya uchawi. Yaani hatutaki kuwapa ucha Mungu kwa sababu kwanza tunaona hawakusoma, walikuwa ni wazushi, mambo yao mengi ni ya uzushi. Kumbe mimi nimeshuhudia kwa macho yangu huko kwetu Rufiji, kulikuwa na mzee mcha Mungu, swala tano hazimpiti. Siku katika masiku katoka mtu na gari lake la kifahari, dimbwi la maji, mzee anakwenda kuswali Ijumaa, kapita lile dimbwi la maji lote limemchafua yule mzee. Alichokisema na kijua mwenyewe, mipira ya gari yote ile minne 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 minne. Sallallahu Muhammad. Tena haikufika hata hatua 10. Eh? Haikufika hata hatua 10. Inna lillahi ibadan idha aradu aradu, Mwenyezi Mungu anawaja waliofanya majambo yake na Mwenyezi Mungu akaridhika. Hao watu wanapotaka jambo lolote na Mungu anataka vile vile. Sallallahu Muhammad. Sisi sasa hivi tukisema maneno hayo, wewe ushirikina huo. Wewe nini? Wakati Mwenyezi Mungu anasema wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Chukua hiyo makhraja tukaitafsiri katika lugha zote. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anamfanyia suluhisho. Huwezi ukadhalilika hali ya kuwa wewe umejenga ukarimu na urafiki mkubwa na Mungu, Mungu akakuacha. Haiwezekani. Never, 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 never. Never. Umemuomba mtu lifti, bwana nisaidie lifti bwana, na mimi sina pesa, nimepungukiwa na kwenda Shinyanga, kakuacha, anakukuta kule umefika. Hili Mwenyezi Mungu bado anaendelea kulifanya, sio la uchawi. Sallallahu Muhammad, ni takwa tu, sio uchawi, sio uchawi jamani, ni takwa tu. Tukifika mahala Mwenyezi Mungu tumeelewana naye katika uchamungu, atatufanyia mambo ambayo watu watakuta mchawi, watu watakuta hivi, lakini ni kwa sababu ya nini? Ya uchamungu. Kwa kumalizia, Mtume katika hadithi al-Qudusi anasema wama zala al-abdu yataqarrabu alayya bin-nawafili, mtu hatoacha kuwa anajisogeza kwangu kwa kufanya yale mambo ya ziada ya nyongeza, kaswali sunna, kafunga Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe yale. Huyo mtu kwa kufanya majambo haya mpaka ufika mahala mimi nikampenda. Mungu anasema huwa ninampenda mtu huyo, anaifanya overtime nyingi sana, kwa sababu adhuhuri si tumelazimishwa, lakini overtime ni khiari yako, unafanya kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Sasa yule mtu ambaye anafanya overtime nyingi na zile lazimisho, Mungu anasema huwa ninampenda, nikishampenda sikio lake linakuwa sikio langu. Wewe hata ukiwa na mkeo unamsengenya, yeye anasikia.